Young Africans baada ya matokeo ya hivi leo.
Tumeshaanza kuambiwa kuvutwa shati na watu wengi sana. Sisi kama Young Africans, kama uongozi, matokeo haya tunayaandaa na tunajiandaa kuyapokea. Na tunayaandaa kwa namna gani? Tunaandaa kikosi vizuri, tunafanya arrangement zote nzuri, tunawapa kila wanachohitaji wachezaji kuhakikisha kwamba hakuna manunguniko, hakuna nini, yaani yale ya msingi yanayofanywa na uongozi anatoka kufanya wanafanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba na wao wachezaji wamekuwa na response nzuri katika yale ambayo tunawapatia. Wamepata ushindi wa leo wa magoli mawili, ushindi ambao umeendeleza rekodi ya Young Africans kwenye uwanja wa Manungu kwamba hatujawahi kupoteza mchezo kwenye uwanja huu. Ukizingatia kwamba ushindi wa magoli mawili ya leo unajumuisha magoli mengine yaliyokuwa yamepatikana 10. Kwa hiyo jumla inakuwa ni magoli 12-1, kwa maana kwamba haya mawili ya leo ambapo Mtibwa hawajapata goli, kwa hiyo inakuwa 12. Tumeshinda magoli 12 kwenye uwanja huu na nyavu zetu zimetikiswa mara moja tu.
Tofauti ya alama 8 dhidi ya machampioni watetezi wekundu wa Msimbazi Simba, wakati mnaimaliza duru ya kwanza ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Wananchi watarajie nini na nini sasa ambacho mnakitazama mbele yenu?
Wananchi wanajua kwamba wanachotarajia kwa timu yao, kwa klabu yao ni ubingwa. Kwa hiyo matarajio makubwa ni kuendelea kufanya vizuri kwenye mechi zinazokuja ili tuweze kuwa mabingwa. Na huwezi kuwa bingwa kama unadondosha dondosha point, maana yake lazima uwe unazikusanya kama hivi ambavyo tunazikusanya. Sisi hatuhesabu alama 8, tunawaachia kazi watu wengine za kuhesabu wao wamepitwa ngapi. Sisi kazi yetu ni kukusanya na wao ni kazi yao ni kuhesabu kwamba ngapi ili watufikie. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ziko sawa sawa. Tunasema tunawapongeza sana bodi ya ligi kwa ratiba hii ambayo msimu huu inakwenda kuvunja rekodi kwamba tunamaliza sio sawa sawa na hakuna mtu ambaye anaachiwa viporo viwili vitatu, ni kimoja labda kimezidi. Kwa hiyo hii ndio inavyotakiwa. Msimu uliopita tulikuwa tunaongoza kwa pointi kama 10 na 11, lakini wenzetu walikuwa wana mechi kama 4 mkononi. Nakumbuka kwamba tulipokuwa tukicheza mechi mpaka tunafika karibu raundi 4 za mwisho, wenzetu hawajacheza viporo vya mzunguko wa kwanza, mpaka tukasema hapana, miongoni mwa kweli zetu ni hii, tukasema wacheze kwanza mechi zao. Kwa hiyo unaona kwamba mwaka huu tunaongoza kwa pointi 8, lakini mechi ziko sawa sawa. Kwa hiyo hata lolote likitokea, hamna kwamba kuna mtu atacheza kiporo. Sisi tunaongoza kwa pointi 8.
Haya ni Hassan Bumbuli huyo, mkuu wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans, akizungumza mara baada ya leo timu yao kuondoka na ushindi huo wa mabao 2-0. Kumbuka kwamba hii ilikuwa ni break point ambayo imekujia kwa hisani kubwa kabisa ya Wasafi Bet. Kama haujajisajili, fanya hima kwenda kujisajili kwa kutembelea www.wasafibet.co.tz na hakikisha kwamba umri wako unakuwa ni miaka 18 na kuendelea. Lakini sisi cha kukumbusha wewe ni kwenda kubeti kistaarabu. Beti kistaarabu. Leo kuna mechi hizo za ligi ya mabingwa barani Ulaya, si ndio? Anwar, unampa nani katika mechi ya Manchester United na Atletico Madrid? Pamoja na kwamba umevaa jezi ya Manchester United, nataka useme ukweli wako.